Shalom, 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 mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambaye tena imempendeza kuweza kunipa nafasi hii. Mtoto wa Mungu, mimi na wewe, ili tuweze kuifikia siku ya leo, maana hakuna ujanja wote tumefanya, lakini ni kwa rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Basi kama tunaelewa jambo hilo, ninakualika mtoto wa Mungu ili tuweze kuungana twende mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante, tumwambie wewe ni umefanya tuweze kuiona siku ya leo Jumatano, maana tarehe 4, siku ya leo yali Alhamisi tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024. Basi ninakualika kwa moyo mnyenyekevu tuungane. Usiangalie ndugu yangu, kaka na dada, cheo uko nacho, usiangalie mamlaka uko nayo, lakini nataka nikwambie kwamba tafakari na uangalie mamlaka ako nayo Yesu wa Nazareti. Tafakari uangalie mamlaka ako nayo Yesu wa Nazareti, na utaweza kunyenyekea. Utaanguka kifudifudi au utasimama, utafunga macho yako, utainua mikono yako juu na kumwambia ni wewe tu, e Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana katika muda na saa hii ili tuweze kusema asante, maana tumeelewa hatuna ujanja wote tungeweza utumia, maana kulala kuamuka ni kwa neema na rehema na fadhili zinazotoa kwako. Maana sio kwamba tulikuwa bora au tulikuwa watakatifu kuwazidi ambao umebadilisha majina na kuitwa marehemu. Kuna ndugu, kuna marafiki, lakini ni kwa rehema na fadhili zako zinazodumu. Uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke, maana wewe ndio umefanya tuweze kuwa hivi tulivyo. Wewe ndio umefanya tuweze kuona pambazuko za leo. Wewe ndio umefanya tuweze kuona mchana wa leo. Wewe ndio umefanya tuweze kuona jioni ya leo. Sante mfalme mwema, na ndio maana tukubalie tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako mtakatifu. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunajinyenyekesha, tunaomba peleleza ndani ya mioyo yetu, peleleza mmoja baada ya mwingine. Angalia kama tunastahili kusimama mbele zako. Angalia Bwana Yesu mawazo yetu na fikiria zetu, angalia matendo yetu, angalia kuwajibika kwetu mahala ambapo kuna uchafu, basi tunakisogelea kijito cha utakaso. Tunaomba kuoshwa kwa hiyo damu ya thamani, tunaomba tuoshwe Bwana Yesu, maana tufinyange, utufanye utakavyo. Tunasogelea bomba ya utakaso, ni ile damu iliyotoka rohoni mwako Bwana Yesu, ikaoshe mmoja baada ya mwingine. Tufinyange, tufue, maana kama vile mfuaji anafua nguo, anahakikisha nguo zake zinakuwa nyeupe. Mimi nasema ufue moyo wangu, mimi nasema utagase moyo wangu. Angalia msikilizaji wangu tena, nasema mfue, anasema mfinyange, anasema mfanye utakavyo. Ndio maana tunasema tufanye utakavyo. Tunaogelea kwa damu yako Bwana Yesu, hiyo damu yako ya utakaso, hiyo damu yako ya sadaka ya maovu, hiyo damu ya sadaka ya dhambi, maana kuna ambaye anatoka mbele zako bila kuoshwa. Tuko chini ya miguu yako, tuko chini ya bomba lako. Hilo bomba inatiririka masaa 24, ikaende utiririka. Tufue Bwana Yesu, tuweke salama, tubosaka robosaka robosaka robosaka. Kwa damu yako Bwana Yesu tunawekwa huru. Hiyo ni damu ya ushindi, hiyo ni damu inayoleta uzima. Asante Bwana Yesu, maana ulisema unamuweka huru anakuwa huru, nasi tumefanywa huru kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu kwa damu yako Bwana Yesu. Na ukisha tutakasa na kutuweka huru, Tujaze Roho wako wenye nguvu. Karibu Roho Mtakatifu mratibu, ukaratibu maombi yetu ya leo. Karibu Roho Mtakatifu mwalimu mwema, ukatufundishe, ukatueleweshe. Karibu Roho wa faraja, ukatufariji. Karibu Roho Mtakatifu, wewe ambao ni mponyaji, utuponye roho na mwili, utuponye roho na mwili. Karibu Roho Mtakatifu, angazia mioyo yetu. Karibu Roho Mtakatifu, angazia njia zetu. Karibu Roho Mtakatifu, angazia fikiria zetu. Karibu Roho Mtakatifu, angazia kazi zetu. Karibu Roho Mtakatifu, angazia utumishi wetu. Wewe peke yako unatosha. Sante Roho Mtakatifu wako uko mahali hapa, na ndio maana muda na saa hii ninasema asante Mwenyezi Mungu, nami niko mbele zako, sio kwa ajili ya mazoea, sio kwa ajili ya mazoea, wala sio kwa ajili mimi nionekane, lakini ni kwa ajili uonekane katika neno lako, ili wewe uongezeke nami nipungue. Na ndio maana naomba nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, na unitumie kama umekusudia kunitumia leo, nikuwe chombo tu kwa ajili ya neno lako na ujumbe wako. Na ndio maana muda na saa hii nami ninanyamazisha Ibilisi kuanzia saa hii, maana saa hii na dakika hii na sekunda hii Ibilisi hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa sababu mbinu zote angeweza kutumia, bokota na bakota, bokota na bakota, robokota, amenyanganywa, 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 hana uwezo tena kuweza kuizuru ibada hii ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo. Asante Bwana Yesu, maana umenyanganywa Ibilisi upitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa wafalme, King of Kings, Jesus Christ. Thank you Jesus. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Kama ninavyoendelea kusema, nawashukuru sana kwa wale ambao wanaendelea kuniombea kwa ajili ya huduma hii, na wanaendelea tena kuombea safari ambao ninaendelea kuiandaa kuelekea nchini Afrika, maana kwa ajili ya kuihubiri Injili. Maombi yako ni muhimu sana. Kuna ambao wananifahamu, wananiambia wazi wazi kama wananiombea, wengine wanajiachilia. Nasema asante sana, maana huduma kama hii inahitaji maombi sana. Maana Ibilisi afurahie akiona watu wako wanafunguliwa, akiona watu wako wanamrudilia Kristo. Ibilisi aweza kafurahia akiona watu wanaendelea kuponywa roho na mwili, hawezi kafurahia. Lakini kwa maombi yako nakwambia kwamba tutaendelea kusonga mbele. Endelea kuniombea na mimi ninawaombea usiku na mchana. Nawashukuru sana na wale ambao wananiunga mkono, maana wananifadhili. Maana bila wafadhili hatuwezi kuweza kwenda kuipeleka injili katika mataifa mengine, lakini kwa ajili ya wafadhili injili itaendelea kusonga mbele tena. Na sasa hivi nawashukuru sana na ninawaombea Mungu aongezee mara kwa mara, mia kwa mia, wale wote wanaoendelea kunifadhili. Na ninawaomba ndugu zangu, wewe ukikosa cha kunifadhili, lakini basi unaponiombea uombee na hao wanaonifadhili. Mungu awawezesha, ongezea, wabariki zaidi na zaidi, na nina imani Mungu ataenda kuwajalia zaidi na zaidi. Na tena yule ambaye anahitaji kuniunga mkono, kila mara ninasema kwanza, tenga muda, mushirikishe Roho wa Bwana, mushirikishe Roho wa Mungu, muulize inahitajika kweli kuweza kumuunga mkono, inahitajika. Roho wa Bwana ni mwaminifu, atakapokuelekeza na kukupa jibu, weza kuniunga mkono. Lakini kama Roho wa Bwana hajakwambia kitu, uache, kwa sababu baadaye usije ukanungunika na hiyo fadhili yako haitafai tena mbele za Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Na wale wanahitaji kunisaidia, basi ukiwa Amerika unaweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Asani Pierre, ambao kwa namba hizi zifuatazo hujumlisha 15 12 2 8 9 6 3 5 6, Au unaweza kuwasiliana pia na mtumishi wa Mungu Lucien kutoka Canada kujumulisha 16 13 alafu 3 alafu 1 4 5 5 7 3. Ukiwa huko Australia unaweza kuzungumza na mtumishi wa Mungu Jeremy Auguste ambao kupitia namba hizi kujumulisha 6 1 4 6 9 1 5 2 7 1 1. Ukiwa katika nchi nyingine pote unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hii inapatikana kwa njia ya YouTube. Unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja kama unahitaji kuniunga mkono na kuelekeza unavyoweza kufikisha msaada wako. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Ujumbe wa leo unakuja utufariji tena. Wewe ambaye kweli unaona kwamba Mungu amekuacha. Inawezekana ulikuwa unaomba, umemaliza muda mrefu unaomba, lakini unaona kuna mabadiliko katika mahitaji yako. Lakini nataka nikwambie Mungu hajakutupa, hajakuacha. Inawezekana ukasema mbona Mungu anasikia? Je, Mungu anasikia maombi yangu? Mbona naomba lakini hali inaendelea kuwa mbaya? Mbona nayapitia magumu? Mungu yuko pamoja na wewe, maana Mungu hawezi hakutupa. Wewe ni mfano wake, hawezi akakutupa. Karibuni basi katika neno la Mungu naotoa katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 49. Napenda nisome mstari wa 14 hadi wa 16, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Wewe Sioni wasema, Mwenyezi Mungu ameniacha, hakika Bwana wangu amenisahau. Lakini Mwenyezi Mungu asema, je, mama aweza kusahau mwanawe anayenyonya, asimwonee huruma mtoto wa tumbo lake? Hata kama mama aweza kusahau mwanawe, mimi kamwe sitakusahau. Nimekuchora katika viganja vyangu, kuta zako naziona daima mbele yangu. Hilo ndio neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Maana Mungu anasema kwamba sitakusahau kamwe, maana kuta zako, maana sitakusahau kamwe. Anasema kuta zako naziona daima mbele yangu, maana nimekuchora katika viganja vyangu. Mungu amenichora katika viganja vyake. Mungu amekuchora katika viganja vyake. Kwa nini usimwambie Mungu asante? Kaka na dada, kwa nini usimwambie Mungu asante? Wewe ukiamini kwamba, kama unaamini Mungu akitazama katika viganja vyake anaona jina lako, anakuona, maana mbavu zako anaziona ziko mbele zake daima, anaziona muda na muda, anaenda kumuona mmoja baada ya mwingine. Kwa nini sasa huku unakata tamaa? Kwa nini sasa unataka mwache Mwenyezi Mungu? Kwa nini basi unaona umechoka? Lakini leo nakuletea ujumbe huu, nakuletea habari njema ya Yesu ambaye amekufia msalabani, ambaye amepigiliwa msalabani. Maana sijihubiri mimi, sijitangaze mimi, lakini nakutangazia habari njema ya Yesu. Huyu Yesu ambaye amekufa, huyu Yesu ambaye amejitoa kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Leo nakwambia nini? Leo unaona nini? Umechoka na kuomba. Kweli unaomba, lakini unaona matatizo unaenda usonga mbele. Shida imeongezeka zaidi na zaidi, mambo yameharibika zaidi na zaidi. Lakini nataka nikwambie, na ongeza maombi, ongeza maombi, omba na kufunga, jiachilie, jinyime, tenga muda, kaa kimya mbele za Mwenyezi Mungu. Nataka nikwambie kwamba kuna siku ya kutawaliwa, kuna siku Bwana aliyoiweka. Maana wanaogombana na wewe watatawanyika katika njia saba, kwa sababu umeendelea kusimama mbele za Mwenyezi Mungu.
Magonjwa yanaendelea kuongezeka. Leo amekupima magonjwa mamoja, kesho narudia wanapima mengine, lakini usiogope. Sema, ikiwa mbavu zangu ziko mbele za Mwenyezi Mungu daima, Mungu ananiona daima, Mungu ananitazama na ananiona, anajua siku zangu za kuishi, anaviona viungo vyangu. Wengi wamekuwa na magonjwa ya kansa, wengi wamekuwa na magonjwa ya mahini, magonjwa ya presha, kisukari na magonjwa mengine kadhalika. Unaona kwamba huwezi ukapona, unaona kwamba Mungu hawezi akakugusa tena, lakini nakwambia kwamba Mungu, maana impossible is possible with Jesus Christ. Isiyowezekana inawezekana tukikuwa pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo, tukimwamini na kumtumaini na kuwa na subira na kuwa na uvumilivu. Tusimharakishe na kumharakisha, maana tuwe na subira, tuwe na uvumilivu, lakini na sisi tu wenyewe tujiangalie kwanza, tuangalie kama tunastahili kupokea huo uponyaji kwa kusamehe wengine, kujiepusha na magonjwa na dhambi na maovu, kufanya toba na msamaha, kujiosha, kujitakasa. Na ukienda mbele za Mwenyezi Mungu, na Mungu atasikia maombi yako. Kinachokuwa kinatakiwa ni kuwa na uvumilivu, kuwa na utulivu, kuwa na usubira. Mara nyingi sisi binadamu tunachoka, na ndio maana nataka nikwambie neno la Mungu katika Injili ya Luka sura 18 mstari wa kwanza. Yesu akawasimulia mfano na wapasa kuomba bila kukata tamaa. Leo ninakuletea habari njema kwamba Mungu hajakusahau, hajaisha mwanamke anaweza mama kuacha mtoto wake anyonyaye na anamwachia kabisa. Wengi wamewazaa, wamewatupa chooni, wamewatupa porini. Munajua, wengi katika wanajua, wanatambua, wanaokota watoto wametupwa. Mama anamzaa amepata maumivu, lakini akuangalia, anamtupa, anamwacha mtoto ambaye ametoa ndani ya tumbo lake, amembeba miezi 9, lakini anaenda porini anamtupa, anaenda natupa chuoni. Fikiria. Na ndio maana Mungu amesema kwamba wewe sioni sikia, lakini anakuambia wewe, anakuambia wewe baba, anakuambia wewe kaka, anakuambia wewe binti, anakuambia wewe kijana, sikia neno la Bwana kwamba haijaisha yametendeka, lakini Mungu anasema kwamba wewe hatakutupa kamwe, hatakuacha kamwe, maana amekuchora, amekuchora katika viganja vyake. Maana kuta zako na ziko mbele yake daima daima. Maana yake usiku na mchana, usiku na mchana Mungu ananitazama, Mungu anakutazama. Kuwa mwaminifu mbele za Mwenyezi Mungu. Mithali 28 inasema mstari wa 13, aficha dhambi zake hatasamehewa, lakini anaokubali na kuzitubu, maana atapata rehema. Angalia jinsi unavyoishi, usije ukabaki unanungunikia Mwenyezi Mungu. Maana angalia, mwambie Yesu, niko mahali hapa, nifanye utakavyo, nitazame, nitazame. Maana usije ukamsumbua Mwenyezi Mungu, hajakusaidia lakini bado hujasamehe, bado ungali na manunguniko, bado kuna mtu unamubeba ndani ya moyo wako, maana amekuwa kidonda, vidonda vimepangana pangana vidonda. Kuna mtu unamwazia mabaya, anaingia ndani ya moyo wako. Mama wewe, kaka wewe, dada, na baadaye unahitaji Mungu akusaidie. Fanya kwanza, samehe, ondoa vidonda ambavyo vinakulemea ndani ya moyo wako, ili uweze kulala salama, ili uweze kupata usingizi, ili uweze kupata kufanya kazi vizuri. Msamehe mke wako, msamehe mume wako, samehe huyo mfanyakazi mnafanya kazi pamoja. Acha kumwazia mabaya, acha kufikiria kwamba angekufa uchukue na cheo chake, angefariki leo, angepata ajali upate na nafasi yake, lakini yeye amejijenga juu ya Kristo wa Nazareti. Utasema ataongezewa zaidi na zaidi, ataendea kupakwa mafuta zaidi, ataendea kuinuliwa zaidi. Wewe kaa mbele za Mwenyezi Mungu, tengeneza maisha yako, kubali kumusihi na kutulia mbele za Mwenyezi Mungu. Maana ondoa vidonda vimo ndani yako, ondoa jaruzi hiyo, ondoa moyo wa jaruzi, moyo wa wivu, moyo wa hasira, na Mungu atakubariki, na Mungu atakusogelea, na Mungu atakusaidia. Mungu atakurudishia ile fasi, atakurudishia ile fasi ambao umetokamo, umefukuzwamo, atakuongezea, atakurudishia tena heshima. Kama ukikubali kunyenyekea mbele zake, kama ukikubali kutenda mema, kama ukikubali kusikiliza Roho wa Bwana, sio kuongozwa na akili yako na elimu yako tu. Fungua moyo wako, mupe Roho wa Bwana akusaidia kuongoze. Naomba ya machache akusaidie. Kwa wale wanaokuwa wanahitaji ushauri, unaweza kila mara utuma message, naweza kusaidia pale ambapo unaona kwamba hauwezi, lakini tuma message, usipige simu, utume message tu, nami nitatenga muda wa kuweza kuzungumza na wewe kama nikiona inahitajika. Kama inahitajika napuna kurudisha message pia. Mtoto wa Mungu, neno la leo inatupa moyo kwamba Mungu hatatutupa kamwe, Mungu hatatuachilia kamwe, kwa sababu ametuchora katika viganja vyake, na kuta zetu naziona usiku na mchana, maana naziona daima, ziko mbele zake. Usikufe moyo, lakini endelea kuendelea kuomba, endelea kuwa imara, endelea kumtumaini Mwenyezi Mungu, na siku ya kusubiria siku yake aliyoifanya kwa sababu ya kufanikiwa au ya kujibiwa au ya kufunguliwa katika vifungo ambavyo unatembea navyo. Amina. Nina wewe ambaye umeamuru kubadilika, umeamuru tena kumrudilia Kristo, basi rudilia maneno haya, ni machache ambayo nakuongoza, lakini anaweza kubadilisha maisha yako kuwa histori mpya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, kwa maneno, kwa mawazo, kwa matendo, kwa kufikiria, zile ninazozifahamu na zile nisizozifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na ukaliandike katika kitabu cha uhai. Taja jina lako. Mimi kuanzia leo Alhamisi tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024, muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, maana yake hapa duniani, na ukaribisha Bwana Yesu karibuni ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu yote. Amina, amina, amina. Hongera sana wewe ambaye umekubali basi kumkaribisha Bwana wetu Yesu Kristo. Hongera sana mtoto wa Mungu, wewe ambaye umekubali kuweza kumpokea, maana upya, maana kumwamini upya, maana kubadilika upya, kumfuata Kristo ambaye ni chanzo cha maisha yetu, chanzo cha imani yetu. Amina. Na muda na saa hii basi tunaenda kuomba. Inawezekana wewe ni mgonjwa, hautikisike, lakini pia tunaombea kwa wale walio katika vilio, walio katika masikitiko, waliokosa ndugu, waliokosa familia. Mungu aende kuwatia nguvu na kuwa faraja mkuu karibu yao. Na ikiwa wewe ni mgonjwa, basi inua mkono wako, weka mahali ambapo unaumia, au muwekee ambao unamuunguza. Ikiwa ni mtoto, ni mke wako, mume wako, au ndugu au rafiki, inua mkono kwa imani, uombe pamoja nami. Usishangae ukiona kwamba hali inaenda kubadilika, kwa kuwa Yesu iko mahali hapa aweze kuhudumia, maana kuna umbali kwake, maana kuna umbali kwake, maana kwa neno, maana kila kitu kimefanyika kwa neno. Mungu alisema kuwepo nuru na nuru ikakuwepo. Na muda na saa hii tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, Ninasema asante kwa ajili ya neno lako umekabidhi watoto wako, maana kwa neno la faraja, neno ambaye inatuonesha kila mara unakuwa pamoja nasi, maana kila mara unatuona daima, na ndio maana unawaona walio wagonjwa muda na saa hii, na ndio maana nakusiweze kuwatembelea wale ambao wako katika hali ya koma, wale ambao hawajitikise katika muda na saa hii, wamesumbuliwa na magonjwa sugu, wamesumbuliwa na magonjwa ya kansa, magonjwa ya mahini, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya mishipa, magonjwa mengine hajajulikana, wengine wanangojea kufanyiwa operation, wengine wako wanapasuliwa muda na saa hii, wengine Bwana muda na saa hii maumivu hawajui, wengine nasikia vitu vinatembea kama nyoka. Lakini Bwana Yesu, mimi naamini kwamba Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, maana katika Utatu Utakatifu ulipofanya uumbaji ulisema kwamba nuru ikakuwepo na nuru ikaboshikorobo ribokoroboshikorobo, nami natamka ikawe nuru kwa baba huyo, kwa mama huyo, kwa dada huyo, kwa kijana huyo, kwa binti huyo, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, ambaye muda na saa hii alikuwa atikisike, alikuwa ajitikise. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia hiyo damu yako Bwana Yesu, endelea ugusa Bwana Yesu, endelea ugusa Bwana Yesu, gusa magonjwa ya kansa, magonjwa ya vivimbe, walio na vivimbe katika kizazi, walio na vivimbe katika tumbo vikatoweke. Naachilia hiyo damu ya Yesu, maana hiyo damu ya Yesu natamka nuru, natamka mwangaza leo bosharabasakataraba bokoroboshikarabasakataraba ribo bobobobosika ribokondoroboshika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, nyosha miguu yao walio na paralizi na walioviziwe, gusa, gusa Bwana Yesu masikio yao, ingiza vidole vyako Bwana Yesu, maana wakafunguliwe. Walio vipofu macho yakafunguke, ambao walikuwa hawawezi kutazama wakatazame kwa jina lako Bwana Yesu, maana kwa ajili ya neno lako leo natangaza Bwana nuru, halipokuwepo giza, giza inatoweka, giza inatoweka, giza inatoweka, machozi yakafutike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliokuwa na vitu vinatembea ndani ya tumbo zao tayari imetoweka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kunywa damu ya Yesu ambaye ina uzima, ambaye inanena uzima. Kunywa hiyo damu ya Yesu muda na saa hii, kunywa hiyo damu ya Yesu. Waliokuwa wanasumbuliwa na mapepo, mapepo ya kijini, majini machafu, muda na saa hii nasema kunywa damu ya Yesu. Rikarabasaka rikorobosaka rikorobosaka, kwa jina la Yesu. Pata uhuru, pata uhuru, pata uzima kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sante Bwana Yesu, sante mfalme mwema, sante Bendereza. Basi naomba waguse muda na sai walio wajazito, enda ugusa viumbe vimo ndani yao Bwana Yesu, waliotuma mahitaji yao na walete mikononi mwako na wasogeza chini yako Bwana Yesu. Naomba aguse muda na sai, gusa tumbo zao, maana urekebeshe, uwarekebeshe salama Bwana Yesu, uwaponye na uwawezeshe kujifungua salama. Sante Bwana Yesu. Wale walikuwa nasumbuliwa, wengine ni tasa, wanahitaji gusa tumbo zao. Gusa tumbo ya dada huyo Bwana, ondoa vivimbe itoweke, vilivyozuia asiweze kuzaa, asiweze kupata matunda ya ndoa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaamuru hiyo tumbo ambayo imekuwa tasa, maana utasa ukatoweke. Mwezi huyu ukuwe mwezi wa furaha kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sante Bwana Yesu, sante mfalme mwema, sante Bwana Yesu. Yesu na ukabisa walio katika hali ya magumu, walio katika hali ya masikitiko, wa kwa ajili ya kukosa ndugu, kwa ajili ya kukosa familia, endelea kuwa faraja kubwa, endelea kuwasimamia Bwana Yesu, endelea kuwa pamoja na muda na saa hii, maana ulisema tusaidia wakati mgumu na wakati wa furaha. Naomba watoto wako Bwana Yesu, endelea kuwa pamoja nao muda na saa hii, uendelee kuwa karibu nao Bwana Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Yesu, wewe niwe faraja mkuu, wewe niwe faraja ukweli.
Uwe faraja kwa wale ambao wanapitia magumu, kwa wale ambao wanapitia magonjwa, kwa wale ambao muda na saa hii wanakosa ndugu, wanakosa familia, wanafukuzwa kazini, wanakata tamaa. Kwa jina la Yesu, Yesu we faraja. Sante Bwana Yesu, bariki viongozi ili waongoze nchi kwa amani, kwa hekima inayotoa kwako, wasiongozwe na hekima ya ulimwengu, lakini wape hekima ili ndipo tutaweza kuishi katika mataifa ya amani. Bariki watumishi wako, wawezeshe walio kuhubiri habari njema, ende kuwa pamoja nao, waunge mkono, waongoze, weke ulinzi na ulinzi utoke kwako Bwana. Sante mfalme mwema, nami nimeomba na kuamini, nami ni kwamba wewe ni mwaminifu, na kusiyo damu yake ikatufunike sisi wote, ikatulinde. Linda wanaokwenda safarini, warudi salama, watunze na wafunike kwa damu yako Bwana Yesu. Nami nimeomba kwa machache, lakini wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Basi ninaamini Mungu wetu ni mwaminifu. Naomba kaka na dada tuende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe, na tuendelee kuombeaniana, na usisahau kuendelea kuniombea usiku na mchana, kuombea juu ya safari yangu na juu ya wafadhili. Unaponiombea juu ya safari yangu, sema neno, maana usijisumbue. Na ukimwambia Mungu mtumishi asitoke mahali pale alipo bila kwenda pamoja naye, inatosha. Naamini na Mungu atasikia, ila kiruhusu atanyosha njia. Ubarikiwe sana. Mungu anakupenda na mimi nakupenda kaka na dada. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Kwa heri.
Anasema sisi tunayo nia ya Kristo. Karabarabashaka karibarababaраbosh kebareboshando kaikolebra sotebarandos kendelerias.